Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ametupa tena leo, siku ya Jumatatu nyingine ambayo tunaenda kushirikiana neno la Bwana, na ninaamini umeendelea kubarikiwa kwenye vile vitu ambavyo Mungu amekuwa akiendelea kutusemesha kwenye nyakati zilizopita hapo. Tumejifunza kwa habari ya kunena kwa lugha kwa muda mrefu, tumejifunza kwa habari ya viumbe vya rohoni, tumejifunza kwa habari ya incarnation of Christ, na nilikwambia kwamba mambo yote ambayo tunajifunza yanategemeana. Kwa hiyo ni vyema sana ukawa unaona correlation na uhusiano uliopo kati ya kitu kimoja na kitu kingine ambacho tunakuwa tunajifunza. Tunamshukuru Mungu kwa sadaka ambazo umeendelea kuachilia, na Mungu aendelee kukubariki, endelea kusupport huduma hii ili tuendelee kuwa hewani sawa sawa na neema ya Mungu. Unaweza ukatuona kwenye namba hizo ambazo zinapita hapo chini, hiyo ya Airtel kwa jina la Rebecca Ikongo na kwenye NMB account Imani Mwakanyamale. Na leo tuna somo lingine ambalo Mungu ametupa, na nina uhakika kwamba utabarikiwa, na nina uhakika kwamba kipo kitu kipya ambacho Mungu atajenga ndani yako. Labda jambo ambalo ninaweza nikashauri kabla sijaanza, jitahidi kukaa kwenye maombi tunavyoendelea na masomo haya, kwa sababu ni pekee kwenye maombi kunakuwa na upako ambao unaweza ukafanya digestion. Digestive power of the word of God is prayer that gives birth of anointing. So it is very important for you kutengeneza wakati mzuri wa maombi, lisali moja, masaa mawili, masaa matatu, at least usipungue masaa matatu kwa siku. Inakusaidia kujenga misuli yako katika neno la Bwana ambalo ametupa kujifunza na kulisikiliza. Na katika wiki hii tutakuwa na session ambayo itakuwa na heading inayosema dhambi, au Kiingereza anasema sin. Kwa hiyo ni heading hiyo tu, na kwenye session hii tutakuwa tunajaribu kuelezea kwa undani dhambi ni nini. Ninaamini kitu, watu wengi tunaamini katika jina la Yesu, na tunapoamini katika jina la Yesu tunaamini katika jina la Yesu kwa sababu tunajua kwamba katika Yesu Kristo msamaha wa dhambi unapatikana. Sasa sometimes tunapata shida kukua na kuelevate na kujenga misuli na mizizi katika neno la Bwana, kwa sababu mara nyingi tunakuwa hatuelewi maana ya kitu ambacho tunakiamini, na imekaa hivi katika ulimwengu wa roho. An information that is not well interpreted into your mind ni information ambayo huwezi ukai access. Kwa hiyo msamaha wa dhambi kwa mfano usipotafsiriwa kwa usahihi kwako, maanake utashindwa kuaccess msamaha wa dhambi. Baraka za Mungu zisipotafsiriwa kwa usahihi kwako, maanake utashindwa kuzi access baraka za Bwana. Urithi wa uzima wa milele usipokuwa na perfect interpretation, usipofasiriwa kwa usahihi kwako, maanake unashindwa kuingia kwenye uzima. Na ndio maana Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wakujue. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa sana katika ulimwengu wa roho kati ya kujua na kupata kitu kwa usahihi. Unapojua kitu nje ya usahihi, maanake unakosana na hicho kitu kinapoachiliwa ndani yako ili ukipate. Kwa hiyo the concept ya Biblia imelay maeneo mawili ambayo Mungu akitupa neema nitayafundisha siku za mbeleni, kwa sababu leo nazungumzia dhambi. Lakini concept ya Biblia imeweka msingi wake kwenye mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza ambalo maandiko au the whole vision of the scriptures imeweka msisitizo ndani yake ni kwa habari ya wokovu. Ukisoma maandiko kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, the concept ambayo imekuwa laid ni wokovu. Lakini kitu cha pili ambacho kimekuwa laid kwenye maandiko ni ukombozi. Wokovu Kiingereza tunasema salvation, lakini tunapoongelea ukombozi tunaongelea redemption. Kwa hiyo na kuna tofauti kati ya haya mambo mawili, kati ya redemption na kati ya salvation. Na method yake ya consecration na sanctification ya dhambi kwenye salvation na kwenye redemption ni tofauti kidogo, na utanielewa zaidi ninapoanza kuelezea dhambi ni nini, nitakapoelezea spiritual interpretation of sin, maana ya kiroho kwa habari ya dhambi, maana ya kimwili kwa habari ya dhambi, namna ambavyo tunatakiwa kuitambua dhambi na namna ambavyo tunatakiwa kuishinda dhambi ndani ya jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo endelea kusikiliza kwa makini, lakini pia endelea kuomba. Now, Nimekuelezea kitu ambacho ni very important hapa. Nimekwambia kwenye maandiko tuna concept mbili ambazo ni kubwa. Concept ya kwanza ambayo ni kubwa ni kwa habari ya wokovu, na concept ya pili ambayo ni kubwa ni kwa habari ya ukombozi. Na siku zote unaposoma maandiko, wazee wetu kipindi cha nyuma walikuwa wanafundisha Injili, lakini sio wengi walipata access ya materials na mifumo ya tafsiri ambayo sisi leo tunayo. Kwa hiyo kuna misingi ilikuwa laid kwenye interpretation ya neno la Bwana, ilikuwa inamuhimiza mtu katika utakatifu na katika haki, lakini interpretation yake ilikuwa sio sawasawa na kile kitu kinasemwa kwenye maandiko. Sisi leo tuna access. Unaposoma andiko lolote unakuwa na uwezo wa kulisoma hilo andiko katika asili ya lugha yake. Biblia yetu especially kwenye Agano Jipya, ukiachana na Agano la Kale, Agano Jipya imeandikwa sana limetafsiriwa sana Kigiriki, Kilatini na Aramaic. Na kwa kadiri ya neema ya Mungu ambayo ametupa na mfumo wa teknolojia unavyobadilika, materials zinavyokuwa exposed, leo tunaweza tukasoma andiko kwa lugha ya Kiswahili tukaona kana kwamba halijajitosheleza, tukalisoma kwa lugha ya Kiingereza tukaona kana kwamba halijajitosheleza, tukaenda mpaka kwenye Kiyahudi, tukaenda mpaka kwenye Kilatini, tukaenda mpaka kwenye Aramaic, tukaenda mpaka kwenye Kigiriki. Kitu gani tunatengeneza? Tunatengeneza mfumo sahihi wa interpretation ya maandiko. Kwa hiyo siku zote unaposoma andiko ni lazima uelewe maana ya kimantiki ya neno ambalo limeandikwa kwenye maandiko, kwa sababu maana yake ya kimantiki ndiyo inakuwa ni directive ya kukupa ufunuo wa hicho kitu ambacho nakisoma. Kuna vitu vingine hatujapata maana yake ya kimantiki, kwa hiyo tumekosa na tumepishana na revelation ya hicho kitu na tunahubiri nje ya ufunuo wa hicho kitu. Kwa mfano, kuna neno ambalo Mungu ametupa neema na limevuma sana kwenye kanisa, neno la toba, repentance. Na mara ya kwanza toba ilipokuwa inafundishwa, toba ilikuwa inafundishwa kana kwamba tu ni kuacha dhambi. Toba ilikuwa inafundishwa tu ni kana kwamba mtu abadilike. Lakini ukisoma kwenye asili yake ya lugha, toba ni badiliko, na ni badiliko la kifikra ndani ya mtu. Kwa hiyo maana yake tunachokitafuta tukiwa tunahubiri toba, tunatafuta badiliko la fikra ndani ya mtu, na hilo badiliko la fikra linaletwa na maarifa ya neno ya Mungu ambayo yamenyunyizwa ndani ya moyo wa mtu kwa njia ya ufunuo. Kwa hiyo ili mtu awe ametubu ni sio anasema tu maneno ya toba, no, no, no. Ili mtu awe ametubu lazima unyunyizo wa maarifa ambao umebadilisha akili yake, umebadilisha mindset yake kwenye eneo husika ambalo anatubu yao ameachiliwa. Na neno hili limekuwa famous kipindi cha miaka kama 10 na ngapi iliyopita, kwa sababu kuna mtu alienda kufasiri toba kutokana na maana yake ya kimantiki kwenye Kigiriki, metamorphosis. It is a change of being. Kwa hiyo mtu yoyote anapotubu, manake utu wake unakuwa elevated, utu wake unabadilishwa. Sasa hii revelation haijaletwa tu kwa sababu Roho Mtakatifu amenyunyiza lugha. Hii revelation imeletwa kwa sababu mtu ameenda kusoma maana ya kimantiki kwenye asili ya lugha ya neno ambalo anaifundisha katika ufunuo. Kwa hiyo ni muhimu sana unaposoma maandiko, Mungu akupe neema ya kusoma na kustadi, kwa sababu itakusaidia kuhubiri sahihi. Kuna muda unahubiri kwa upako na vitu vinafanyika, lakini tunapoongelea kwenye balancing na elevation ya roho ya mwanadamu, lazima usahihi wa interpretation ufanyike, kwa sababu usahihi wa interpretation unapofanyika ndio ambao unamleta mtu kwenye usahihi wa ufunuo ambao anaupata kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kuna muda Roho Mtakatifu anaweza akawa anaachilia ufunuo sahihi ndani yako, lakini ukawa unabishana na ufunuo sahihi kwa sababu hauna maana ya asili ya kimantiki.
Roho Mtakatifu anaweza akaachilia neno ambalo linapingana na jinsi ambavyo tunahubiri, kwa sababu Roho Mtakatifu anachoachilia kimekuwa aligned pia kwenye maana ya asili ya mantiki ya neno ambalo limeandikwa. So it is very much important. Ni muhimu sana kwako kujua maana ya kimantiki ya maneno, kwa sababu hiyo ndio inayokupa interpretation sahihi ya ufunuo ambao Mungu ameachia ndani yako. Sasa leo nitaanza somo ambalo linasema dhambi, na Mungu atupe neema na ninaamini kwamba Mungu atakupa neema, kwa sababu baada ya kutoka hapa ninaamini toba yako na sanctification yako na clarification yako kwa habari ya dhambi itakuwa imebadilika, na kuna njia ambayo utakuwa unaiendea ambayo unatafuta utakaso kwayo kupitia Kristo Yesu, kwa mantiki nitakayofundisha leo kwa habari ya dhambi. Mungu akupe neema kwa tunavyoanza na kuflow. Sasa nataka nianze na asili ya lugha. Nataka nianze na asili ya lugha, niweke msingi hapo, afu then nije kuflow kwenye vifungu mbalimbali ambavyo Mungu ametupa ili tuwekeze misingi mizuri ya kuelewa somo la leo. Tunaposema dhambi, cha kwanza kuna interpretation tofauti ya dhambi ni nini. Moja, kutokana na mtu amefundishwa nini kuhusiana na dhambi. Mbili, kutokana na mtu yuko wapi kwenye nchi. Na ndio maana kuna kipindi tunapata shida. Kuna dhambi ambazo ni dhambi Tanzania, lakini sio dhambi Uingereza. Kuna dhambi ambazo ni dhambi Mbeya, lakini sio dhambi Dar es Salaam. Na mtu wa Dar es Salaam na Mbeya wanapokuja kucollide, inategemea nani ana convincing power ili kuhakikisha cha kwake kinapita. Lakini ninaamini kwamba kuna jinsi ambavyo Mungu anaitazama dhambi, na kwenye interpretation yetu ya dhambi haitakiwi kubezi kutokana na tuko wapi, tumefundishwa nini kwa habari ya dhambi, mazingira yetu yana support au hayasapoti. Kuna eneo unaweza ukawepo ukafanya kitu ambacho kiuhalisia ni dhambi, lakini mazingira hayajafanya interpretation kwamba kitu unachokifanya ni dhambi. Kwa hiyo hicho kitu kitakuwa sio dhambi kwako, kwa sababu ndani yako hakuna lugha ambayo imekwambia kwamba hichi ni dhambi. Na ndo hapo tunakuja kwenye eneo moja, watu wanasema kwamba kila mtu aendelee kumwabudu Mungu kwenye moyo wake. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja kwamba huo usemi ni wa kipepo na sio sahihi, kwa sababu Mungu anapolitengeneza kanisa analitengeneza katika unification ya maarifa ya utakaso kuendea utakatifu na haki. Kwa hiyo maana yake inawezekana mazingira yako kuna jinsi yamefasiri vitu na yamefasiri hivyo vitu kwa namna positive au kwa namna negative. Ninachohubiri hapa, I don't care ni jinsi gani mazingira yako yamefasiri mambo. Ninachokitengeneza ndani yako ni kusikia usahihi wa mindset ya Mungu kwa habari ya dhambi, na ni ngumu kwa sababu watu wengi tunategemea mazingira kupata interpretation ya usahihi au kutokuwa na usahihi wa vitu tunavyofanya. We depend on the environment. Tunategemea mazingira. Kwa hiyo ukitoka na injili ya Marekani, kwa mfano Afrika tumezoea kuvaa vyema tumezoea kuvaa vizuri, hatujazoea kuvaa nguo fupi, hatujazoea kuvaa nguo zinazobana. Kwa hiyo ukija Afrika, wearing short dresses is sin, na inafundishwa vizuri kabisa, na unaambiwa kabisa kwamba haya mavazi kutokana na mfumo huu unaenda sehemu hii, lakini sio utamaduni wa mzungu. Sasa Mwafrika anayetoka Tanzania anaenda Uingereza, cha kwanza anaenda na mentality kwamba hichi kitu ni dhambi, lakini anapofika kule mazingira yanambadilisha. Kwa hiyo haiwi dhambi kwake, sio kwa sababu Roho Mtakatifu ameachia ujumbe wa kwamba hiyo sio dhambi. Haiwi dhambi kwake kwa sababu mazingira yamekuwa supportive kwenye kile kitu alichokuwa anafikiri kwamba ni dhambi. Kwa hiyo inakuwa sio dhambi, na akirudi Afrika atawaponda wa Afrika ya kwamba mnachosema sio kweli. Sio kwa sababu anasema kupitia sauti ya Roho Mtakatifu. No, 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 no. Mazingira yamebadilisha mindset yake.
Kwa hiyo unapohubiri habari ya dhambi, be very careful. Usije ukatuhubiria mtazamo, usije ukatufundisha kile kitu ambacho wewe umebadilishwa kwacho kutokana na mazingira, because we are dealing with a very important and critical issue hapa. Tunadili kwa habari ya sanctification ya roho ya mwanadamu na kweli za rohoni. Kwa hiyo maana yake tunapoleta fundisho la watu kugeuka na kumfuata Kristo, na tunapohubiri inatengenezwa conviction ndani yao kwa habari ya dhambi zao. Ni lazima tunapojenga huu msingi uwe makini sana kujenga msingi ndani ya watu, kwa sababu inawezekana unawasaidia watu au unawapoteza watu. Kwa nini? Kwa sababu mara nyingi tunapohubiri dhambi, we are preaching a perspective from where we came from. Tunahubiri kitu kutokana na wapi tumetoka. We are preaching a perspective kutokana na wapi tupo. We are preaching a perspective kutokana na tumeambiwa nini kwa habari ya dhambi. Na ndio maana unaweza ukakuta kabisa ni watumishi wa Mungu, kanisa hili kitu fulani ni dhambi, kanisa hili kitu fulani sio dhambi. Now, where is our unity and what is God saying? Okay, ninaamini kwamba okay, inawezekana Mungu kasema naye akasema na wewe. We are looking for the unification of mind. Tunatafuta umoja kwa sababu tunapoongelea topic ya dhambi ni topic ya muhimu sana, kwa sababu hapa ndipo watu wanatakaswa, na wanapotakaswa kweli ya Kristo inafunuliwa, kwa sababu kuna kitu kimewekwa sawa. Kwa sababu hata kama kuna kitu hauamini kwamba ni dhambi na hicho kitu ni dhambi, katika ulimwengu wa roho haijalishi. Shetani anapoataki maisha yako anakuja kikanuni, na anapokuja kikanuni anaangalia pa kuingilia, na hakuna sehemu ambayo inamruhusu shetani kuingilia kabisa, kuingia maisha ya mwanadamu kirahisi kama dhambi tuzingayo kwa upesi, kama dhambi. Na haijalishi huku duniani tunatafsiri kwa namna gani, lakini katika ulimwengu wa roho inapotazamwa, as long as it is seen by principle in the spirit, manake hapa kuna vitu vya kimungu vinakuwa vinazuiwa. Kwa hiyo tunapodili na fundisho la dhambi, we are very careful, kwa sababu tunataka tumfundishe mtu kuelewa jinsi gani anatakaswa katika Kristo, jinsi gani anapokea wokovu wake, jinsi gani anatoholewa, anasafishwa, anaingia katika utakatifu. Kwa sababu dhambi ikiwa inakaa ndani yake, maanake giza linakaa ndani yake. Na maandiko yanasema we are not the children of darkness, we are the children of the day. Sisi ni wana wa mchana, ni wana wa mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni wana wa nuru, maanake halitakiwi giza lolote likae ndani yetu. Yohana anaandika kitu, anasema na hii ndio habari ambayo tumesikia kwake nasi tunaileta kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza liwalo lolote. Anasema nini? Anasema maana yake ndani yetu sisi kama watoto wa nuru hakutakiwi kupatikana na giza liwalo lolote. Na tunapofika point tunasema hakutakiwi kupatikana na giza liwalo lolote, maanake tunasema huyu mtu inatakiwa awe ametakaswa sawasawa, dhambi isiwepo ndani yake. Lakini kama interpretation ya dhambi ni changamoto, maanake kuna watu wanakaa gizani japo wanafikiri wapo katika nuru, na ndio kitu ambacho nataka nijaribu kufundisha. Bwana asifiwe sana. Sasa nita ifasiri dhambi kwa mantiki mbili, kwenye lugha ya Kigiriki na kwenye lugha ya Kiebrania, kwenye tradition of Greeks na kwenye tradition of Hebrews. Na ninachomshukuru Mungu ni kwamba katika tamaduni hizi zote kumekuwa na the same interpretation of sin. Dhambi imetafsiriwa kote, imetafsiriwa kote kote kwa mantiki moja. Sasa Kiebrania, dhambi inaitwa khata, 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 na maana yake ya Kiebrania is missing the mark. Kwa mfano kuna kitu unataka ukifanye au ni mshale unataka ulenge, na zamani wakati wanalenga mishale walikuwa na marks, kulikuwa na duara dogo, duara kubwa, mpaka duara la nje, au rangi, kulikuwa na rangi labda nyeupe katikati, katikati kabisa center, inayofuata inafuata nyeupe, inayofuata labda inafuata nyeusi au nyekundu. Na accuracy yako kwenye kulenga mshale ilikuwa inatokana na umelenga wapi. Umelenga center ambayo ni rangi ndogo, umelenga rangi inayofuata ambayo ni kubwa kidogo, umelenga ile ya mwisho ambayo ni kubwa, au umelenga nje kabisa. Sasa mantiki yao kimaandiko, sin or kata, maanake ukiwekewa target ambayo unatakiwa kuilenga, utakapolenga ukipiga kwenye target unakuwa umepata. Ukipiga nje ya target ambayo ulikuwa umeilenga, walikuwa wanasema it is a khata, maanake you have missed the mark.
ambayo ulitakiwa uipige. Na neno kata Kiebrania ndilo ambalo limetafsiriwa kama dhambi, ambalo neno kata ukija kulitafsiri Kiingereza linasema missing the mark. Likewise kwenye mindset au tradition ya Kigiriki linatumika neno harmatia au harmato, ambayo ni etimoloji yake na mzizi wake. Harmatia imetolewa kutoka kwenye harmato, ambapo wenyewe they have the same concept, ambapo anasema harmatia ambayo ni dhambi, it is missing the mark. Kwa hiyo kuna kitu kilikuwa targeted, hicho kitu kikakosewa, na kilipokosewa maanake huyu mtu amemiss mark, ndo neno dhambi linakuja kutokea. Kwa hiyo maana yake kwa mantiki ya maandiko, dhambi sio tendo kwanza, dhambi ni kukosea. Uliambiwa pita point A, ukakosea kupita point A, ni dhambi. Inawezekana ikawa haipo kwenye tendo kwa namna ambavyo wanadamu tunatafsiri dhambi, lakini kwa sababu target imekuwa missed, mark imekuwa missed, inatambulikana kama dhambi katika ulimwengu wa roho. Kwa nadhani unaweza ukaanza kuona kwamba inawezekana hujafanya jambo lolote baya, lakini hujafanya kitu sahihi ambacho kilitakiwa kufanyika, you have missed the mark. Bwana Yesu asifiwe. Na as long as you have missed the mark, you have sinned. Kwa kuwa tu umekosea target ambayo ilitakiwa kufikiwa, maanake umetenda dhambi. It is a sin. It is missing the mark. Okay, kwa mfano Mungu anaachilia revelation, na kwenye revelation yake anayoachilia kuna vyumba ambavyo vimepangwa, vyumba A, vyumba B, vyumba C. Kwenye chumba A tuna 1.1, 1.2, 1.3. Ulipoenda kwenye chumba A ukapata 0.1, umemiss mark ya 1.1. Katika ulimwengu wa roho it is a sin. Not because umemtukana mtu, sio kwa sababu umezini, sio kwa sababu umefanya jambo lolote, lakini kwa sababu umekosea kufanya interpretation. You have missed the mark. So the time you miss the mark, the time you have sinned. The time you miss the mark, the time you have sinned. Kuna kitu Mungu ameachilia uelewe, hujaelewa. You have missed the mark, you have sinned. Kwa hiyo inawezekana katika ulimwengu wa mwili huna dhambi na hujatenda kosa lolote, lakini katika ulimwengu wa roho wewe ni mwenye dhambi. Sio kwa sababu umetenda dhambi katika mwili, au sio kwa sababu damu ya Yesu haitakasi dhambi, no, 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 lakini kwa sababu you have missed the mark of what God has planted. There is a goal ambayo Mungu ameset. Manake ukikosa kuiachieve hiyo goal, you have missed the mark, you have sinned. Umetenda dhambi. Na ni concept ngumu kidogo, kwa sababu hata ambao ndani yao wana pride ya kufikiri kwamba ni watakatifu, kwa namna ambayo wanafikiri wanaweza wakajikuta kwamba wana makando mengi, kwa sababu utakatifu unaoongelewa kwenye Biblia wa kutakaswa katika dhambi. Na ndio maana any person ambaye ni ignorant ni mtenda dhambi. Mtu yoyote ambaye ni knowledgeable, in accurate knowledge, ametakaswa. Yohana anasema mtu asipodumu na kukaa katika fundisho la Kristo hana Mungu. Maanake huyu mtu hana utakaso, kwa sababu Mungu hayupo ndani yake. Anasema hana baba na wala hana mwana. Kwa nini anasema vitu kama hivyo? Kwa sababu anajua kwenye accuracy ya interpretation hakuna missing of the mark. Na kama hakuna missing of the mark kwenye accuracy ya interpretation, maanake mtu anakuwa ametakaswa. Ametakaswa kutoka nini? Kutoka kwenye dhambi. Dhambi gani? Missing the mark, fulfilling the goal. Bwana Yesu asifiwe. It is a kata. It is halmatia, halmato, missing the mark. If you miss a mark, ukikosa accuracy katika ulimwengu wa roho, you have sinned. Ukikosa accuracy kwenye mambo ya Mungu, you have sinned. Sio kwa sababu ya mtazamo wa mwanadamu kwenye dhambi, no, kwa sababu ya spiritual, kwenye universal interpretation of sin. Universal interpretation of sin. When you miss a mark, you miss an interpretation, you miss a goal, you have sinned.
Wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu. Anasemaje pale chini? Maana hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotea. There is something they have not done. Kuna kitu hawajafanya, kuna kitu wamemiss katika ulimwengu wa roho, alafu ghafla utukufu ukapunguka. Anasema hakuna amtafutaye Mungu, maanake hakuna mwenye proper interpretation about God, kwa sababu kuna watu wanamtafuta Mungu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Warumi, anasema wanamtafuta Mungu lakini si katika maarifa. Mioyo yao, they have zeal for God, mioyo yao ina kiu na Mungu lakini si katika maarifa. Na hawa watu kwa sababu wamemtafuta Mungu bila maarifa, anasema wanahimiza haki yao wenyewe, maanake they are sinning because they are missing the point. Wanatenda dhambi kwa sababu wanapishana na goal ya salvation. Maono ya Injili anasema nini? Wafanyeni wanafunzi wote kuwa wafanyeni mataifa yote wao wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyatii yale yote niliyowaambia ninyi. That is the vision of the gospel. So when we miss the mark, when we are teaching something else that is not of the gospel, ambao ni maagizo ya Great Commission Ministry, we are missing the mark. Inawezekana tuwatembea kwenye upako na nguvu za Mungu tunapofundisha, lakini katika ulimwengu wa roho we are missing the mark, we are sinning, we are sinners. Na maana maandiko yanasema siku hiyo wengi watakuja, watasema, Bwana Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tulitoa mapepo, tulifanya ishara nyingi. Yesu anasema sikuwajua ninyi kamwe. Kwa nini? They were missing the mark. Tena anasema sikuwajua ninyi kamwe, enyi waovu. Anasema kwenye Kiingereza, you of iniquity, you of iniquity, you of corrupted nature. Why? Because they were sinning when they were serving. Kwa nini? Kwa sababu hawakufuata vision. Tunapoangalia maagano ambayo Mungu ameweka, kuna agano la kale na agano jipya. Unapolitazama agano jipya lina goals, lina visions, lina missions. Maana yake mtu ambaye anatumika kwenye agano jipya lazima ajue goal, ajue mission, ajue na visions, kwa sababu these are the marks, ni mark ambazo zimewekwa. Kwa hiyo anaposhoot an arrow lazima aende kwenye target ya goal, aende kwenye target ya vision, aende kwenye target ya mission iliyopo kwenye new covenant, kwa sababu akifanya tofauti na hapo, maana yake huyu mtu ana miss mark, na anapo miss mark huyo hajamtafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu unapo miss mark kwenye kuhubiri Injili, maana yake kuna kitu hakijakaa sawasawa ndani yako. Kwa nini Paulo anamkazia macho Kefa akati Kefa hataki kukaa na mataifa? Kwa sababu kuna kitu alikuwa haendi sawasawa na Injili, na alipokuwa haendi sawasawa na Injili, Paulo akamkazia macho Kefa, anaambia Kefa, you are missing the mark, you are sinning yet you are an apostle of God. You are sinning yet you are an apostle of God. You are missing the mark. Na hakuna kitu chochote ambacho ni reactive hakina effect kwenye eternal reality. Watu tunajidanganya. Hakuna kitu chochote ambacho tunakifanya sasa hakina impact kwenye eternal reality. Chochote unachopanda ndicho ambacho utakivuna. Whatever that you are planting, it is what you shall sow. Chochote unachokipanda. Inawezekana Bwana amekuita, but you are missing the mark. Kwa nini tunataka watu wakae na kufundishwa kabla hawajawa released kwenye huduma? Kwenye huduma nasemaga kitu kimoja, unapomtumikia Mungu hauanzii ulipo, unaanzia ukiitwa na Bwana, unaanziwa ukiwa command, unaanza ukiwa commanded na Bwana. Duniani tunasema start where you are. Hicho hicho anza nacho. No, no, no. Kama unaanza nacho ulicho nacho chumbani kwako kwenye maombi, wakati tunatengeneza upako. Lakini kwenye ufalme wa mbinguni tuna kanuni, na kanuni ya ufalme wa Mungu wa kuingia kwenye huduma ni kwa sababu Mungu amekuambia inuka uende. Hauinuki kwenye huduma kwa sababu unafikiri una kitu. No, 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 no. Unainuka kwenye huduma kwa sababu there is a command, because this is a kingdom business. It is a serious business. Na kwa sababu watu wengi wamemismark hapa, maisha yao yameharibiwa, wamepata spiritual attacks, wamepata nguvu za giza ambazo zimewavamia kwa sababu hakuna protection kwenye kile kitu ambacho wanakifanya. They are not sent. You can be called but you are not sent. Kwa hiyo Yesu anapokuita lazima ukae, because when you miss this mark, you're missing something great in the spirit. Paulo ameitwa akakaa kwanza kupiga shule ili atakachokihubiri kiwe sawasawa na goal of the gospel. Kwa nini? Kwa sababu hataki kutenda dhambi, hataki kumiss the mark, hataki kata hamartia, hataki hiyo. Watu wengi tumemiss mark kwenye injili, kwenye mafundisho ya uongo, kwa sababu tunachokifundisha sio sawasawa na neno linalosema. We are missing the mark. I know we are serving God. Najua kuna upako. Trust me. Maandiko yanasema katika siku hiyo wengi watasema Bwana, Bwana, we did 1, 2, 3, 4.
Mimi sikuwa mzinzi Yesu, unajua kabisa. Mimi nilikuwa sio muuaji. Yesu anasema najua, but you are the seed of iniquity. Sikuwajua ninyi kamwe, you of iniquity, you of corrupted seed. Kwa nini? Kwa sababu they were missing the mark while they were serving. Walikuwa wanakosea goal of the gospel while they were serving. Na ndio maana toba ni muhimu sana. Toba ni muhimu sana. Mungu anainua wanyenyekevu na anawashusha chini wenye kiburi, kwa sababu kiburi kinakuja kutokana na kumiss mark. Hakuna roho ya ufunuo kwenye kanisa because we are missing the mark. There is something that we are not targeting. We are sinning. Yohana anasema ndani yake hakuna giza liwalo lolote. There is no darkness in him. There is no missing point. He is an accurate God. Wherever I speak, he speak of accuracy. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You might be sinning as you are serving God because you are missing the mark. Na ndio maana toba ni fikra kubadilishwa. Kwa nini toba ni fikra kubadilishwa? Kwa sababu fikra inapobadilishwa in the accuracy of the word of God, we are not sinning, we are not missing the mark. Hatukosei goal, hatukosei target. Unapoomba toba na unaposogea Mungu mbele za Mungu kwa toba, unataka kitu gani? Unajua saa zingine huwezi ukaelewa maombi ya Paulo wakati anaomba katika kitabu cha Efeso ile sura ya kwanza mstari wa 18. Anasema Bwana Mungu wa babangu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ufunuo. Hayo ni maombi ya toba mazito sana, kwa sababu Paulo anapoombea roho ya hekima na ufunuo, manake anaomba change of mindset, na anapoomba change of mindset manake anasema Mungu awape ninyi roho ya hekima na ufunuo, awape ninyi. Anapoachilia hekima na ufunuo, akili inabadilika, manake they are repenting. Kwa nini they have to repent? Kwa sababu they were missing the mark. Roho ambapo inakuwa haijakaa ndani yao, na kwa sababu roho inakuwa haijakaa ndani yao kwa namna hii, they are missing the mark. They are serving God but they are missing the mark. Wanafanya dhambi, na hukumu ya Mungu ni ya haki. It is a righteous judgment. Na maandiko anasema hukumu ya Mungu inaanzia ndani ya nyumba yake. Petro anasema kama sisi ambao tupo ndani ya nyumba, sisi ambao tunaijua neema, tutapita kwa mbinde, itakuwaje basi kwa watu ambao hamjui Mungu? Anasema nini? Mungu anapopita kukagua, he is looking for light. And wherever there is darkness, there is punishment. Wherever there is darkness, because he is a God who is light, and in him there is no darkness at all. Tumejaa sinners, wengine tunahubiri because we are missing the mark. Kwa hiyo maana yake mtu yoyote ambaye anataka kuelewa utakaso wa Yesu Kristo na jinsi ambavyo anatakaswa, lazima akili yake ijifunze kuona sahihi. Targeting a goal, following the goal. Kusoma kitabu cha Ufunuo sura ya 14, wakati kinaelezea wale waliowekwa chapa ya jina la Mungu kwenye paji zao za uso na jina la mwanakondoo. Ukisoma yale maandiko yanasema, maana hawa walikuwa wanafuatana, wamemfuata mwanakondoo kila alipoenda, hawakuchafuliwa na bikira zao zimetunzwa. Kwa nini anasema hivyo? Kwa sababu these people were accurate. Ukisoma kwenye kitabu cha Ibrania anasema God is the father of the perfected spirits. The perfected spirits. Kwa ni roho ambazo zimekamilishwa, they are not missing a mark. Ukisoma maandiko Paulo anasema ipo hekima tuinenayo katikati ya wakamilifu ambayo dunia hii haiwezi kaelewa. Kwa nini ananena hekima katikati ya wakamilifu? They are accurate, they are not sinners because of missing the mark. Utakatifu wetu ni wa kidini kwa sababu umebezi kwenye interpretation ya dhambi kutokana na matendo, na matendo yenyewe ni location. Dhambi iliyopo Mbeya sio dhambi ya Dar es Salaam, it is a failure. Kwa hiyo anayeomba utakaso Mbeya kutokana na dhambi anayoifahamu ni tofauti sana na ambaye anakaa Dar es Salaam kwenye the same sin. God is not divided. He understands. He guides people to the accuracy of the things. So when you are teaching sin, unapofundisha dhambi lazima uweke sawa mambo, kwa sababu unaweza kuwa unafundisha dhambi na ukawa unafundisha kutenda dhambi bila wewe kujua kwamba unafundisha sio kutenda dhambi. Because as long as you're teaching sin in an error, unapofundisha dhambi kwa makosa, manake mwenyewe unatenda dhambi kwa kufundisha makosa, kwa sababu you have missed the mark.
Na ndio maana humbleness hapa ni ya msingi sana kuliko kitu chochote, kwa sababu ndio ambayo ina determine kuwaleta watu kwenye halisi ya Kristo au kuwaleta watu kwenye error, na sio kitu cha kukurupuka. Ndio maana nimekwambia Mungu anapokuita anakukalisha kitako. Anapokukalisha kitako, kitu gani anafanya? Wakina Yesu wamekuwa trained miaka 30. Kitu gani Mungu alikuwa anafanya? Perfection. Maandiko yanasema after he was made perfect, he became the right of the eternal covenant. Baada ya kukamilishwa amekuwa muasisi wa agano la milele. Alihitaji akamilishwe. Kwa nini? Kwa sababu hahitaji kumiss the mark. Shetani anapokuja kukujaribu, anatesti ufahamu wako, anakupepeta kama ngano kwenye ufahamu, kwa sababu anatafuta you have to miss the mark. Yesu amepanda mlimani, ana njaa na anaweza akabadilisha jiwe kuwa mkate. Amepanda mlimani, maono yake tayari yameshakaa. Mungu ameweka maono kwamba umekuja duniani kijana, unachotakiwa kukifanya ni kutwaa nguvu na ufalme wa dunia kutoka kwenye mikono ya mwovu. Na hayo ndio maono ya Kristo. Shetani anapokuja anakuja kumtest kwenye maono yale yale kwamba nitakupa hivi vyote ukinisujudia. Anataka miss mark ili awe mwenye dhambi aliyefanikiwa, because he has missed the mark. Unasema Mungu amenipa kusudi lakini sielewi kusudi langu, sielewi. Tunapoangalia kingdom, najua kusudi linafunuka kwa kadri unalitenda, lakini sio katika picha inayoachiliwa ndani na katika maelekezo. Na ndio maana kuna umuhimu sana mkubwa wa kukaa kwenye miguu ya Kristo kwanza, kwa sababu unapokaa kwenye miguu ya Kristo, unapokuja kusimama, unainuka na perfection. Sio umepata ufunuo jana unauleta leo nje. No, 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 no. Kumbe ulichokipata ni error. Umesoma jana kitabu ukafikiri umeelewa, kumbe hujaelewa. Kaa na maarifa before you expose the knowledge, because you can be teaching while you are sinning, because you are missing the mark when you are teaching. Kwa hiyo hebu fikiria, tuna makanisa mengi na kila Jumapili anafanya ibada na upako na nguvu za Mungu anakuwa ameachiliwa na Mungu. Kuna watu kweli anawaokoa, lakini angalia mtumishi aliyesimama anafundisha kitu ambacho sio accurate, maanake ana miss the mark, maanake anatenda dhambi na huku anafundisha, lakini upako upo. Sasa nakukumbusha sana kwenye andiko ambalo anasema, Bwana Bwana, mbona tulitoa unabii kwa jina lako? Mbona tulifanya ishara na miujiza mikubwa, tulitabiri na mambo yakawa kwa jina lako? Yesu anasema siwajui ninyi wa uzao wa uovu, ninyi waovu, you of iniquity. Kwa nini anasema siwajui? Kwa sababu they were missing the mark, na kwa sababu hukumu ya Mungu ni ya haki, hakuna msalia mtume. There is no. This is grace. I'm preaching grace, I'm not preaching Torah here. Ni kanuni ya kiroho. Yohana anasema yoyote asiyedumu katika fundisho la Kristo hana Mungu. Why you say Yesu najua unanisaidia katika udhaifu wangu? Anasema while you are not, you don't abide in the doctrine of Christ. You can call in the name of Jesus and believe that you have Jesus, but you don't have the Father and you don't have the Son. Why? Because you are not in the accuracy of the doctrine of Christ. You are sinning because you are missing the point. You are missing the mark. Kwa Mungu anasisitiza nini? Anasisitiza accuracy. Kwa nini Mungu anasisitiza accuracy? Kwa sababu hicho kiumbe kinachofanyika halisi ndani yako ambacho ni Kristo is so much accurate. You miss, you error in creating it. It is not being recreated inside you. You are a sinner because you are missing the mark. You are missing the point. You are missing the target. You are missing the goal. So sin is not do and don't first. It is missing the point. Kwa sababu matokeo ya mwili ambayo yanatokea, nitakusomea kesho kwenye Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 15. Tamaa inazaa dhambi na dhambi inazaa mauti. Na ni procedure kabisa ambayo inakuwa inatendeka ndani ya mtu. Kwa mpaka unaona dhambi imetendeka, maana yake kuna mimba ilishatungwa ndani. Dhambi ni matokeo ambayo unaiona wewe physically. Mungu akupe neema ya kuelewa neno lake katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana zikufunike unapobadilisha fikra yako na unapoomba neema ya Mungu na rehema zake kwa habari ya toba na kubadilishwa. Nguvu za Mungu zitembee na wewe ili ukaone sahihi katika jina la Yesu. Ukaone sahihi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunaomba kwa neema yako Kama kanisa tunapotubu, Roho Mtakatifu, mbele zako na kunyenyekea, tunaomba uifundishe mioyo yetu kuona sahihi. Ondoa kiburi ndani ya mioyo yetu, ondoa ujuaji ndani ya mioyo yetu, achilia unyenyekevu, achilia unyenyekevu, achilia calmness, achilia utulivu. Ondoa hali ya kukurupuka ndani ya watumishi wako, ondoa hali ya kukurupuka ndani ya vijana, endelea, ondoa hali ya kukurupuka ndani ya wale ambao Roho Mtakatifu natengeneza maono ndani yao. They don't have to miss the mark. Hawatakiwi kumiss mark, hawatakiwi kumiss mark, hawatakiwi kumiss mark, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utumishi wetu, e Roho Mtakatifu, usiwe bure katika dhambi. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu ziendelee kukufunika. Tutaonana tena sehemu ya pili ambayo tutakuwa tunamalizia somo hili. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen and amen.